Mlimbwende mwenye macho ya haya, tabasamu takatifu mithili ya mwili wa banati ulioloa ya stara, toka utosini mpaka kwenye kingo zako za vidole umejigubika baya. Mara zote tulizopishana hatukunena kwa kauli, tulipeana ishara. Nakumbuka ilikuwa shule fulani ya Islami, mie Bilali mpiga adhana, nilitekwa na dhana iliyoshindwa kutafsiriwa kwa uzuri. Kila siku usiku niliimagine kukukumbatia vile mwili wako unanukia uturi. Kiukweli tulipendana sana, mahaba yaliyokosa sampuli. Hata lile penzi la Laila tu Majnuni tulilizidi umashuhuri. Wanasema mapya kale hayanuki, nami siwezi kuzizika zama. Zama za memo staff kwa siri tulipeana, zama za kuandikiana kadi za birthday na Idi Mubarak kuandikiana, zama unaitwa mtovu wa adabu, unavunja sheria, uje usikia sauti ya dhahabu ikisoma Qur'ani ukarojeka moyo wako msichana. Wanasema japo sipo nawe, ila siwezi weka dukuduku, bado naheshimu tulivyomaliza form 4. Kudhihirisha mapenzi yako ulitumia jina la mdogo wangu Facebook. Penzi lako lilikuwa nuru iliyotoa gizani. Nilisoma kwa jitihada nisifeli na kukuaibisha kwa marafiki zako kwa kufeli mtihani. Bado naamini kuwa muda ndio adui wa mapenzi machanga na kutenganishwa na umbali ndio tu iliyofanya penzi letu likaingia mchanga. Bado nina makovu ya mwili yamekauka, yamebaki ya fikra na kamwe sitosahau katu. Hivi yalikuwa mapenzi mimi kumwambia ustazi kwamba nia yangu ni kuoa au ni akili fyatu? Si bado nakumbuka ulivyomtuma rafiki yako kwamba nikiulizwa niambiwe mimi ni kapo yako, niseme kweli nakupenda na sikukane kama yeye na mara tatu. Alafu baada ya tabu zote hizi nilizozipitia, leo umeamua kuolewa na mwanamume mwingine na niwe ni mali ya watu. God damn.